Ndugu zangu watumishi wa Mungu, maaskofu na mashehe na wachungaji, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana tena kwenye mkutano wetu unaozungumzia masuala mbalimbali ya nchi na Tanzania kiujumla. Kwanza niwashukuru sana waandishi wa habari. Tuna vyombo vya kidini na vyombo vya kijamii. Niwashukuru sana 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 Babdeo na grupu lake na ndugu yetu aliyeweza kutualikia vyombo hivi, niwashukuru sana. Tunategemea kalamu zenu, weledi wenu utufikishie ujumbe huu kwa jamii nzima ya Kitanzania. Ndugu zangu, leo tumekuja kuzungumzia umoja, mshikamano, amani na kueleza nini kazi ya serikali na nini kazi ya Watanzania. Kipindi kilichopita Mwenyezi Mungu alituletea janga kama mtihani kwa Watanzania. Ulikuwa ni mtihani mkubwa sana, lakini Mwenyezi Mungu akajalia janga hilo limepita. Na kwa bahati nzuri Tanzania sio nchi ya kidini. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana unaona hapa kuna maaskofu, hawa ni maaskofu, na nyuma yetu, nyuma ya kamera kuna wachungaji, na kushoto kwangu kuna shehe, na kuna waumini wa Kikristo wako hapa na waumini wa Kiislamu. Sisi ndio Watanzania, sisi ndio Watanzania. Lakini Watanzania sisi tunaishi kwa kuheshimiana. Huu ndio ukweli. Bila heshima, nidhamu, hatuwezi kufika popote. Tukiishi kama wahuni hatuwezi kufika kokote. Baba Askofu imani yake na Wakristo wote duniani wana imani kwamba Kristo Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, na damu yake iliyomwagika pale msalabani ndio inaileta ukombozi kwao. Hiyo ni imani ya Kikristo. Na mimi kama Muislamu siwezi nikasimama na mpinga na mjeruhi askofu kwa maneno ya kihuni. Mimi imani yangu inasema Muhammad ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio imani yangu. Muhammad ni mtume, na nina imani kwamba Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu. Hiyo ni imani. Lakini askofu hawezi kusimama kunijeruhi kwa maneno ya kifedhuli au mchungaji. Angalieni, huu ni mfano wa kuiga. Tunakaa wote kwa pamoja, tunapokutana kwenye swala la nchi, tunakaa kujadili nini maana ya nchi na Tanzania ni kitu gani. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mungu, Baba Askofu. Kuna nchi zingine hawakaa, hawana nafasi ya kukaa namna hii. Wakiingia humo wawe Waislamu peke yao au wawe Wakristo peke yao. Lakini Mwenyezi Mungu kajalia Watanzania tunakaa na kila mmoja na dini yake na tunazungumza ulimi mmoja. Sasa tunachotaka kukizungumza hapa, kuna baadhi ya wanasiasa hawa ni tatizo. Lazima tuwe wa kweli na tueleze wazi bila kutafuna maneno. Hawa ni tatizo. Kuna watu usipowasapoti wamekuwa na lugha wanaitumia, wanakuita wewe chawa. Yaani usipomsapoti yeye anakuita chawa. Lakini naomba tuelewe kwamba duniani kote kuna serikali. Dunia yoyote serikali lazima iwepo, na serikali ni chombo kinachotakiwa kupewa heshima ya pekee yake. Serikali yoyote duniani, hata Biblia imesema, watakuja maaskofu watuchambulie. Mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, yapaswa kuheshimiwa. Yoyote anayedharau mamlaka hiyo anapambana na nguvu za Mungu, na unapopambana na nguvu za Mungu usitegemee kushinda, ni kushindwa, kwa sababu Biblia ndio inasema hivyo, sio mimi wala askofu wala mchungaji, ni Biblia. Sasa wewe kama ni Mkristo ni lazima uzingatie andiko hilo, usitumie akili zako. Na kwa Waislamu sisi tunasema ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema yeye Mwenyezi Mungu ndio umpa mtakaye na yeye ndio umnyima anayemtaka. Mwenyezi Mungu akitaka kumfanya askofu kuwa rais wa nchi huyu, hakuna kupinga.
Ndio kishakuwa ndio Mungu kataka. Kitakachofanyika ni kututumia sisi kumchagua huyu kuwa rais. Utuambie kaiba, utuambie kafanyaje, bila kuangalia dini zetu, kabila zetu na jiografia yetu tunakotoka. Sasa tunaposema hivi, kuitii serikali ni jambo la lazima, sio jambo la hiari, kwa sababu vitabu vya Mungu vimeshatuelekeza. Kumheshimu kiongozi wa nchi ni jambo la lazima, sio la hiari. Mungu ndio ametuelekeza hivyo, ndugu zangu wa Kristo na Waislamu wenzangu. Sasa kuna makundi yamekuwa yakitengenezwa. Mfano, taanza kugusia kwanza mema ya serikali dhidi ya raia wake. Si tunatembea. Serikali kazi yake sio kuleta chakula kwako. Kazi ya serikali sio kuchukua mtoto wako kwenda kumpa ajira tu. Lazima tuwe sisi kama viongozi wa dini tuwe na maneno ya ukweli kuambia wafuasi wetu, ili watu wajue, tusiwe tunawalisha maneno yanayoamsha fitna. Ndugu zangu, sisi tuliozaliwa wakati wa Nyerere, hii nchi na maskofu hapo wanaweza kuwa mashahidi, wote ni watu wazima hapa, wamesoma wakati wa Mwalimu. Hii nchi tulikuwa tunakula kwa foleni. Tunakula kwa foleni. Ukitaka kwenda kununua chakula mnapanga foleni ndio mnakula. Hii nchi ilikuwa tuvai viatu, tumekwenda shule peku peku. Hii nchi tulikwenda tulifuata shule kilomita 3 au 4 kwenda na kurudi kilomita 8. Hii nchi ilikuwa ikionekana umevaa kiatu wanakuuliza baba yako anafanya kazi gani. Ilikuwa ukiwa na shati mbili za shule unaulizwa baba yako ni ofisa wa serikali. Hii nchi wakati mkoloni tunamuondoa hakutuacha na chochote sisi, tusidanganye watu. Ilikuwa kutoka hapa kwenda Mwanza au kwenda Mtwara mnatumia mwezi mzima njiani. Kutoka Dar es Salaam mpaka Mtwara mwezi mzima. Hii nchi ilikuwa mkitaka kwenda Mwanza, kwa wale watu wa kanda ya Ziwa mtakumbuka, ili ufike kwa salama na kwa haraka, ilikuwa inatulazimu tuzunguke mpaka Nairobi, tukatokee boda ya Kenya na Msoma kule ndio tuingie kanda ya Ziwa. Sasa hizi neema zote tunazoziona, mabarabara, umeme, mashule, vyuo vikuu, hivi vitu havikujileta wala havikuja kwa bahati mbaya. Ni watu wenye akili, viongozi wenye akili timamu, wenye huruma na uzalendo, wakakaa wakaplan, ndio tukajikuta Tanzania tuna viwanja vya ndege, Tanzania tuna mabarabara, Tanzania tuna umeme, Tanzania tuna treni la umeme, Tanzania tuna kila tulichokuwa nacho kizuri. Hivi vyote vimeandaliwa na walioviandaa ni viongozi wa serikali hii hii, kuanzia Mwalimu Nyerere, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Jakaya, mzee wetu Magufuli na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hawa ndio waliofanya kazi hii. Sasa juzi nilikuwa namsikiliza mwanasiasa mmoja, naye ndio tunakuja kuyajadili hapa. Mimi nazungumza kwa muktasari tu. Nilikuwa namsikiliza mwanasiasa mmoja anasema kwamba, na shekhe mmoja nilimuona, mwanasiasa mmoja na shekhe mmoja, hatuwataji majina yao lakini wanajitambua. Walisema hivi, wao hawaungi mkono shula, hawaungi mkono tume iliyoundwa na rais kuchunguza mauaji ya tarehe 29. Wakasema baadaye Rais Samia Suluhu Hassan ni rais haramu. Ni rais haramu, hana ridhaa ya Watanzania. Baadaye wakasema wanataka sasa rais aanzishe mchakato wa katiba mpya. Angalieni hawa watu, nikasema watu wamelewa au wamechanganyikiwa. Kwanza wamesema wamtambui Rais Samia kuwa ni rais. Angalieni. Pili wanasema hawaitambui ile tume ya rais. Lakini mwisho wanamwambia rais, tunataka sasa uanzishe mchakato wa katiba. Sasa wewe uitambui serikali, itakuanzishaje katiba mpya? Angalieni matatizo ya wanasiasa wetu hao. Yeye anataka kutufanya si kama hatuna uelewa. Wewe umesema huyu askofu mtambui, sio askofu halali. Alafu ukipata na matatizo unakuja askofu niombee. Wewe mtambui, anakuombeaje mtu usiyemtambua? Kwa Mtambue kwamba askofu wewe ni mtumishi wa Mungu, ni baba askofu, una mamlaka kwangu, una uwezo wa kuniombea, sasa niombee. Na yeye atapiga goti kumuomba Mungu wake ili akuponye. Ili la kwanza tutalijadili hapa na maskofu wananisikia, watakuja walizungumze. Jambo lingine, kumekuwa na maneno ya fitna. Ndugu zangu wa Tanzania, sisi tunatembea, kumekuwa na chuki inatengenezwa, lakini katika chuki hizi hata ukiangalia mfumo wa mauaji yote yaliyotokea, mauaji yote ya tarehe 29, kuna viongozi wa kisiasa walisema maneno yafuatayo. Walisema kwamba nchi hii watausimamisha uchaguzi, na wakasema kitaeleweka, na wakasema wao wanatengeneza uasi. Hivi unaposema unatengeneza uasi, ndugu zangu waandishi na Wakristo na Waislamu mlioko humu, maana ya uasi nafikiri tunaelewa. Uasi ni mtu kutengeneza kundi la kupambana na serikali halali ili liondoe ile serikali halali, lijiingize lenyewe kwa nguvu Ikulu, ima kwa kutumia bunduki, ima kwa kushawishi maandamano, ima vurugu yoyote. Sasa watu wa namna hiyo kama waliweza kuchoma vituo vya mabasi ndani ya masaa matatu, waliweza kuchoma mapetrol station ndani ya masaa matatu, waliweza kuchoma baadhi ya mabasi ndani ya masaa matatu, walileta uharibifu mkubwa wa mabilioni ambao mpaka leo vituo vya mabasi havifanyi kazi. Hawa watu unasema kwamba eti askari angekwenda na mabomu ya machozi akatumia nguvu ndogo akawa anawapiga huku anaangalia action yao. Wewe una akili kweli? Mtu ameshakwambia ameasi, unasema mtu aje na bomu la machozi. Kweli wewe unajitambua? Na ndio maana Biblia ikasema mtu mmoja afe taifa likombolewe. Huu ndio ukweli. Mtu mmoja afe taifa likombolewe. Sasa hili nalo ni jambo muhimu sana kujadili kama viongozi wa dini, isionekane wanasiasa wanataka kutulisha sisi maneno. Swala la serikali na Rais Samia Suluhu Hassan, sisi sio wasemaji wa serikali, lakini sisi ni Watanzania, hatuwezi kukwepa siasa. Siasa ndio maisha ya Watanzania wote. Ili tuweze kupata maji, umeme, elimu ilikuwa bora, lazima tupate kiongozi bora, kiongozi makini, tena mzalendo na mwenye uwezo. Dr. Samia Suluhu Hassan toka ameingia baada ya kufariki John Pombe Magufuli, wallahi mama huyu amefanya kazi kubwa sana. Asiyetaka aseme staki kwa chuki zake binafsi, anayetaka kusema ukweli atasema kwa ukweli wake na mwogope Mwenyezi Mungu. Huyu mama wa Tanzania tulikuwa tukisomesha watoto bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Huyu mama akasema watasoma kuanzia standard 1 mpaka kidato cha 6 bure. Hili ni jambo zuri. Hili ni jambo zuri. Huyu mama akajikita upande wa kutengeneza mahospitali, vituo vya afya na zahanati. Huyu mama kafanikiwa kwa asilimia kubwa. Huyu mama bado miradi yote aliyoacha marehemu John Pombe Magufuli, mama ameimaliza na inakwenda kuisha. Nyinyi ni mashahidi wa Tanzania, hatufanyi kampeni, hakuna uchaguzi tena, lakini inabidi tufike sehemu tuzungumze ukweli wa Tanzania wenzetu. Tufike sehemu tuzungumze ukweli wa Tanzania. Huyu mama, huu mradi wa reli ya umeme ni mradi mkubwa sana. Lile bwawa la Mwalimu Nyerere ni mradi mkubwa sana wa trilioni karibuni 9 kama sikosei. Bwawa limekwisha. Sasa tumepata umeme wa kudumu. Kama kuna hitilafu ni za kibinadamu, nchi haiongozwi na malaika. Ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye leo tutambatiza jina kumwita Queen of Africa kwa kazi aliyoifanya. Si tunasema tu. Sasa wewe kama humtaki rais, useme sio rais halali, tuletee rais halali unamjua wewe. Sababu nchi na rais mmoja. Kenya yuko William Ruto, Tanzania yuko Samia Suluhu Hassan, Uganda yuko Yoweri Museveni Kaguta, Kongo yuko Tshisekedi. Sasa kama hutaki hivyo ndio hivyo hivyo. Pale wapi? Rwanda yuko Paul Kagame. Ukitaka hivyo ndio hivyo hivyo, usitaki hivyo ndio hivyo hivyo, na itakuwa hivyo hivyo hivyo. Kwa sababu wameshakuwa sasa. Subiri miaka 5 ikiisha, ingiza vijana na wewe ufanye kampeni.
Lakini usiende unashawishi watu kwamba hii serikali haramu, yule sio rais halali. Tunaomba vyombo vya ulinzi, viongozi wa vyombo vya ulinzi wajiuzuru. Wajiuzuru kwa kosa gani? Wajiuzuru kwa kosa gani? Vyombo vya ulinzi vimefanya kazi kwa weledi. Kama sio wao, sisi tusingekuwa hapa. Wallahi na hapa na Mungu ni shahidi. Kama sio viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama kusimama vizuri kwenye nafasi zao, wakawapanga wapiganaji wao wakaingia barabarani kututuliza, hii nchi ilikuwa imekwenda. Tuache yale mambo ya ushabiki. Kwa sisi tunayo sababu ya msingi, na nitawashawishi sana maaskofu, wachungaji na mashehe, kila tunapokwenda katika nyumba za ibada tuiombee Tanzania amani na tumuombee Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu na Makamu wa Rais. Hapa hatujadili imani ya mtu. Imani yako kanisani, yangu msikitini, hapa ni nchi. Na mimi nikikutana na askofu au mchungaji lazima nimpe heshima, kwa sababu huyu ni sehemu ya amani, anamiliki watu. Shehe anamiliki watu, mchungaji, nyinyi wachungaji mnamiliki watu. Mnafanya kazi kubwa nchi hii. Sasa mtu anataka eti wachungaji wote na maaskofu wawe wachungaji waluwalu, kazi yao makanisani ni kutukana serikali. Hawa ni viongozi wa kidini bwana, wanajiheshimu. Yesu anasema ya Mungu mpeni Mungu, ya Kaisari mpeni Kaisari. Sasa hawa wanafanya kazi ya Mungu, hawamtumikii Kaisari. Wachungaji mnafanya kazi ya Mungu, hamumtumikii Kaisari. Na tukimaliza nitaomba kamera zielekee nyuma, dunia ione jopo la wachungaji walioko katika eneo hili, kwa sababu watu watasema mbona tukuona wachungaji, labda walikuwa wanasimuliana, wanajifariji wao kwa wao. Si ndio maneno ya watu wahuni bwana, kwamba tunafarijiana sisi kwa sisi, ili iwe nini sasa? Kwa ndugu zangu, ninachotaka kusema na kumaliza, nikaribishe mababa askofu na wachungaji na mashehe. Dr. Samia Suluhu, Queen of Africa, ni kiongozi mwenye sifa, anafaa. Viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, mkuu wa majeshi, Inspector General wa polisi, mkurugenzi wa idara ya usalama, kamishna wa magereza, uhamiaji, fire, sisi tunasema wanafaa na wataendelea kufaa. Kazi walioifanya ni kazi nzuri, imetukuka na tunaiunga mkono na tunasapoti. Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan kazi anafanya, nchi inakwenda, na viongozi wa dini wote nchi nzima wako nyuma yake, wako nyuma yake. Swala la kukamata watu na kuweka gerezani, ili swala ni la kisheria. Unapofanya uelewe kwamba kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Kwa sababu unapotangaza mapambano na serikali na yenyewe na mkono mrefu kinyosha mkono wake, ujiandae namna kukabiliana nayo, kwa sababu wewe mtu mmoja huwezi kuwa ndio sababu ya kutufanya sisi wa Tanzania tukose usingizi. Na kama kweli, kwa kumalizia, Tanzania ni wa kweli na viongozi wa kisiasa, kwa nini mnazungumza mwisho wa tukio, mzungumzii chanzo cha tukio? Kwa nini? Kwa ndugu zangu, mimi niwaachie sasa maaskofu waje wazungumze, lakini sisi kama Watanzania tunasema na tunataka tutumie nafasi hii kuwaonya Wakenya, baadhi sio wote, kuwaonya Wakenya, wahuni wa Kenya wanaokula malungi na mongokaa, wameshiba malungi na mongokaa na kideri na sukuma wiki. Hii nchi ni yetu sisi, waiache nchi. Samia ni rais wetu sisi. Kukiwa na shida yoyote, atawaita viongozi wa dini hawa, rais atasema nao na watayamaliza matatizo. Sisi hatusemewi na makamu wa rais aliyekuwa makamu wa rais Gachagua kule Kenya. Juzi nimemsikia anamuita Rais Samia kwamba ni criminal, international criminal. Muda wote anapelekwa. Umpeleke wewe Gachagua rais kule, wewe nani? Gachagua alikuwa makamu wa rais wa William Ruto, akafukuzwa. Sasa kama mtu amefukuzwa umakamu wa rais, anaweza kumjadili rais wa Tanzania? Geneva ya Afrika, Tanzania pepo ya Afrika, unakuja kutujadili sisi watu ambao tunakaa hatuna ukabila, hatuna udini, tuna mshikamano.
Wewe Kenya yako imejaa ukabila, kila siku naambiwa Kikuyu asimchague Ruto. Hiyo ni nchi ya kutujadili sisi? Sisi hatushindii sukuma wiki wala kideri, sisi tunakula milo mitatu tunashiba. Na kama wapo basi ni wachache, ni mpango wa Mungu. Na Mungu atawapa riziki tu. Na Mungu anajua maskini wapo, ndio maana akataka watu watoe zaka na sadaka kuwafariji maskini na mayatima na wajane. Hatuwezi kumaliza umaskini, hata Uingereza, Marekani, maskini wapo wahitaji. Na ndio maana viongozi wa dini wanahubiri kila siku, wachungaji na mashehe, watu watoe zaka, watoe sadaka kuwafariji yao maskini. Sasa Gachagua ambaye unataka eti kuwa rais wa Kenya, bado unaharibu diplomasia yako, unaanza kumtukana rais wa nchi jirani. Hiyo nchi utaongozaje wewe peke yako? Unamtukana rais wa nchi jirani? Oh, rais amesema tutapigwa risasi. Rais alisema kama watu wakileta vurugu watiwe bakora. Ile ni lugha ya kiuongozi. Tiwa bakora ndio. Kwa hiyo mababa askofu, mimi niwakaribishe na naomba tutambue uwepo wa Sadiki Kasim Godigodi kutoka Peace Foundation. Tunaye hapa na tunaye Sheikh Abubakar Kada aliyeomba dua. Tunao maaskofu wa madhehebu mbalimbali ya Kikristo, tunao wachungaji wa madhehebu mbalimbali ya Kikristo, na mimi ni wafariji wachungaji, msitishwe. Nataka nieleze hapa wazi kabisa kabla sijamkaribisha askofu, msitishwe. Nchi sio mali ya mtu. Mababa askofu msitishwe. Wallahi nakwambieni msitishwe. Nyinyi semeni mnaloona linafaa kusemwa. Mtu anayekuwa anakutumieni message kuwatisha, baba msitishwe. Hii nchi ni yetu. Nyinyi mna dhamana la watu. Kuna watu wanakutegemeeni nyuma yenu, wapo nyinyi viongozi. Na Biblia inasema aliyetamani kazi ya askofu ametamani kazi njema. Kwa nyinyi mmetamani kazi njema, ifanyeni kwa wema. Kazi yenu sio kuamsha fitina iliyolala. Sasa nataka nimkaribishe, huyu ni Askofu Sayuni. Ni askofu eh? Naam. Ni askofu eh? Mchungaji. Ah. Naam. Tuanze na maaskofu.